Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. It's your girl Doreen. Ndio kuamka guys. Nili expect nikiamka nikutane na good news. Maybe Senior Dave amepatikana ama maybe kuna mahali wamemuona wanamwendea. But unluckily sijaona chochote guys. This is the third day. Senior Dave hajapatikana. Hatujui kwenye yuko. Sasa guys, kuna venye watu wamekuwa wakisema guys, tupange maandamano, sijui maandamano ikuwe lini, pin the location ya police station. Guys, unajua mimi kwangu mimi sijui penye hiyo station iko. Mtu anaweza tuambia penye station iko ni Senior Dave team, maybe direct ama DCI Fred ama Tycoon. But mnaona hata Freddy mwenyewe amekasirika, amesema kama ni mbaya ni mbaya. So mimi sijui guys, kama kuna mwenye anajua penye station iko, cause we are tired. Senior Dave tangu achukuliwe guys, mnajua Bravo anaweza fanya nini akikushika? Nyinyi wote mnajua Bravo ni nani na kazi yenye anafanya mnajua ni gani. You can imagine mtu anapotea, then mtu alikuwa anamtishia kumuiba ni mtu anatoanga kidney, mtu anauzanga kidneys, mtu anaangamiza watu, alafu Dave anapotea tu all of a sudden aje. Guys, nyinyi mnajua tu Bravo vizuri. Bravo alikuwa amepromise vizuri akipata Dave. OCS the same. Sijui nani anakumbuka wakati Champe alipotea. Guys, hiyo video yani ilikuwa huruma. Wakati Champe alitolewa kwa studio na OT. Sijui ni OT, wakati OT alitumana Champe achukuliwe. Mliona penye alipelekwa, is it area 1? Kule kwenye walikuwa wanachimba kuchimba migodi ama ni mawe, that place. It was very dangerous. You can imagine Champe na kamwili kake wakati alichukuliwa alienda kuchimba zile mawe, na si eti alikuwa anachimba akiwa sawa. Ni kupigwa, alikuwa amepigwa vizuri. So mi hata sijui kama ako na nguvu. So hizo mawe zenye wanabeba wanafyeka. Then sasa kuna Senior Dave ameenda huko. Niambie Dave akipigwa tu vizuri, alafu akuwa anafanyishwa kazi venye DCI nani anaitwa Officer Jared. Officer Jared alifanyishwa kazi, alipigwa, alikanyagwa tumbo. Na unajua Jared hakuwa amekosea Dave. Hakuwa amekosea nani? Bravo. Kitu Jared alikuwa amefanya ni kusaidia tu Senior Dave, akajikuta kwa mix. Nakwambia kitu alifanyiwa, hata alikuwa enda atolewe kidney. Then sasa kuna Dave ako missing. Guys, mimi sijui penye station iko. Mtu yote mwenye anajua penye station iko, of course constitution nakubali maandamano. So kama ni kuandamana, mwenye anajua tu penye station na iko, kama maandamano itakuwa ile ya peace. Juu tukisema tuende na maandamano ya violent, hatutaweza. Mnakumbuka Ndola alijaribu maandamano. Sijui tuite maandamano ama ilikuwa aje. Mnakumbuka Ndola alijaribu kujituma kule kwa OCS. Aliyekuwa ndani akatoka na 40K. So mimi sijui kama mtu ataandamana tutafika station na njia gani. For me, kwangu mimi siwezi jua sijui penye station iko na sitawadanganya. Nitafika huku. Maybe tuandamane online, kitu tunaweza fanya mimi kivyangu. Maybe niandamane na maombi. Guys, msiogope, msiogope, hii kitu iko very spiritual. Hii kitu nataka maombi kushinda hata ile vita vya kimwili. Vita vya kiroho ndio vinahitajika hapa. Kumbuka wanadeal na mapepo, wanadeal sijui na wachawi, wanadeal na nini. So hatujui Senior Dave kupotea station. Hatujui alievaporate ama alidisappear namna gani, ama alikujiwa na mavi ngumu, ama alikuwa transported, we don't know. Mtu mwenye anafaa tueleze ni OCS. OCS mwenyewe amekuwa kichaa. Ashikiki, hasemezeki. Ukimweleza hii anakueleza hii. Anaongea mingi, akupatii time muongee. Then sasa sijui Freddy atafanya aje. We, guys, ni kugumu. Nilijaribu kuwatch kule kwa Riaga. Nikasikia Riaga alisema Senior Dave anajulikana yuko Malindi. Mnajua Malindi ni kwa nani? Kwa mfalme. Na unajua wakati huo Dave akienda Malindi kuokoa babake na Officer Jared, wakienda Malindi, huyo mfalme alikuwa tu mfalme, yes, but sasa hakukuwa mganga, hakukuwa na zile nguvu za giza. But sasa the funny thing ni eti sasa Mavingumu alipatia mfalme uganga.
So saa hizi mfalme ni mganga. Then sasa Dave yuko kwa territories zake, alafu mkikumbuka kile Dave na timu yake walifanya kule kwa mfalme, mnajua chenye walifanya. Sasa najaribu kuimagine kama Dave yuko kwa mfalme, I'm very sure akuli apewi food. Juu mnakumbuka vizuri wakati walikidnap Jared na baba Dave, walisema kukula ni mara moja, walisema baada ya siku 3, so probably hiyo ni mara mbili kwa wiki. You can imagine mara mbili kwa wiki, alafu wanabebeshwa mawe na wanapigwa daily, wanatochwa vizuri. Kuna mtu ameniambia oh, sijui Dave hawezi peana password. Guys, nyinyi mnajua chenye watu wanapitia kwa mikono ya Bravo wakikuwa kidnapped. Mnajua chenye OCS anaweza fanyia mtu akiwa kidnapped. Mpaka ile unasikia u give up upeane password. Jiulizeni kwa nini wakati Champe alipotea channel ikaanza kumisbehave. Sijui haitalipa, sijui nini nini. Mnajua waliuliza Champe nini? Juu Champe kuna venye alikuwa na access channel ya Senior Dave. Saizi mlisikia channel hailipi aje? Si ati Dave haezi, Dave anaweza peana. Tocha ikiwa kubwa anaweza peana. Na tena mnajua nini au ni magaidi. Wakipata mtu aongei wanatumia cocaine. Kama si cocaine kuna madawa, wanampatia dawa ile ya kumpoteza memory ama dawa ya kuropokwa. Guys, amkumbuki ile dawa walipatia Jared that day wakikuja station, wakikuja studio. Mnakumbuka kuna ile dawa ilikuwa inakaa powder walipatia Dave, wakamng'oa hata meno moja. Mnakumbuka hiyo dawa ilifanya nini? Wakati walimpatia ilimaliza tu 2 minutes. Dave akaanza kuropokwa, sijui David Kimani, tuko na watoto wangapi, my dad is called so and so. Akaropokwa, we was like, but anyway, hakusema mambo ya kamera, sijui hiyo hakukumbuka aje. Then wakati waliondoa Jared hapo, hiyo madawa bado ndio ilitumika, akakosa kujielewa. Na hivyo ndio Jared alipotea. Alipatikana after a month, was it a month or 2 months, I don't know. Kitu kama hiyo. Sasa msisema ati wewe usijue hizi fanya nini. Ah, watu ni watu wanatumia madawa, wanatumia uchawi, wanatumia nini. Guys, let us pray. Mimi nilikuwa nasema aje? Kama ni maandamano mzuri guys, wenye wataandamana wale wanajua penye station iko juu, maybe kuna wawili watatu wanajua penye iko. Wanaweza andamana, maandamano ile ya amani. Juu ukienda huko na vurugu, unaweza potea tena wewe uwekwe ndani. Sasa itakuwa funny kusikia ati fani mmoja alishikwa akiandamana kuenda kuitisha Dave. These people are so evil. That station hatujui kama ni real. Station yenyewe hatujui kama ni ya magaidi. Since OCS anatumia sijui jina ya nani, jina kitambulisho si real. So guys, ikiwezekana tuandamane kwa maombi. Watu wazame katika maombi. Juu mnasikia Dave yuko Malindi, mimi sijui ni Malindi ni kwa nani kama si mfalme. We guys, kumeshikana kidogo. Juu nikijaribu kuimagine venye Bravo hufanyia watu, Bravo hana huruma guys. So mkae mkijua Dave yuko kwa mikono mibaya. Kama Bravo mwenyewe alibeba bibi yake Kamene akamkidnap, mlisikia yuko kwenye shimo na ako pregnant, alikuwa almost ku give birth. We don't know kama alizaa ama alikufa. Juu sioni venye mwanamke wa mimba anaweza survive. This is the third month. Sioni venye anaweza survive minus food, minus ku take care of the baby plus nini, then aendangi clinic, then penye yako ni mahali pabaya. Hiyo ni shimo, iko na wanaume, iko na wasichana wengine, umesukumwa ndani. Sasa that lady sijui kama yuko hai. Bravo mwenyewe mlisikia ameua watu wangapi? OCS mwenyewe, OCS aliua demu wake mwenye alikuwa dem juu ya kucheat, akamtupa kwa septic tank. Alafu sasa mtasema Dave. So ikifika tu ni hapo mjiulize Dave yuko kwa mikono ya nani na ni nini inaendelea sasa hivi na hali yake iko aje? Wacheni hivyo, mliona hali ya Champe. Champe naye hakuwahi wakosea. Mliona Champe alibondwa hadi miguu, akapigwa na mawe, akafanyiwa nini? Mliona ule wakati alituma ule jamaa alitumwa na OT. Mliona venye alifanyia Champe. Champe karibu hata achomwe kwa kamera na petrol. So guys, me I don't know penye Dave wako mambo iko aje. But kitu najua nayo, hiyo nayo ni sure bet. Hata kama watatesa mwili, hawataguza roho. So Dave anaenda kupatikana. Hata kama atapatikana akiwa aje, atapatikana. Hawata interfere na roho yake. That's what I believe.
So guys, tumuombe wale wanapanga maandamano, well and good. Thank you.